Halmashauri zetu ziongeze usimamizi kwenye sekta zote hizi ambazo wananchi wetu wanafanya kila siku, kazi za kila siku, ikiwemo na kilimo. Halmashauri zetu nyingi watu wake ni wakulima, wafanyakazi ni 5% tu ya wakazi wote kwenye halmashauri. Ukichukua wilaya kama Kilwa, Ruangwa Nachingwea, wafanyakazi ni 5% tu ya wakazi wote, waliobaki wote ni wakulima. Wafanyabiashara ni asilimia ndogo, tena chini ya 5. Kwa hiyo hili nalo pia lifanyiwe kazi. Viongozi simamieni, muhamasishe kilimo, kiimarishe mapato ya mtu mmoja mmoja. Halmashauri ndio ambazo zimepewa jukumu kubwa na serikali kuhakikisha kwamba shughuli zote za maendeleo, kila tunaposema tunakuza uchumi, wao lazima wawe kwenye mkakati. Waheshimiwa mstahiki meya na waheshimiwa wenye viti wa halmashauri, hii ndio iwe ajenda nambari 1 kwenye maeneo yetu, kwa sababu kilimo leo ndicho kinacholeta uchumi kwa watu wetu. Kwa hiyo sisi Lindi tutakwenda mbali kama tutahakikisha tunalima kilimo. Lakini mwelekeo wa serikali yetu ya awamu ya 6 ni kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa sehemu muhimu ya kuimarisha uchumi wetu ndani ya mkoa, lakini kuongeza kipato cha mkulima mwenyewe, lakini pia kuhakikisha kwamba kilimo hiki kinakuwa cha uhakika kuwa na chakula cha kutosha kwenye mkoa. Ni miaka hii ya karibuni mkoa wa Lindi umejiondoa kwenye orodha ya mikoa ambayo kila mwaka inaletewa msaada wa chakula. Sasa hivi hakuna msaada wa chakula. Hakuna msaada wa chakula. Kila mmoja afanye kazi, atakula alichopanda. Kwa msimu wa mvua unapoanza, kila mmoja aingie kazini kuhakikisha kwamba tunalima na kuzalisha chakula cha kutosha, na usimamizi uwe mzuri, kilimo cha teknolojia kupitia utaalamu kiimarishwe ili tuzalishe zaidi na wananchi wapate chakula cha kutosha. Hili tumefanikiwa kweli, endelezwe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.